Tumeona ulikuwa ukifanya sana dua za milimani. Zile dua zina siri gani, dua za milimani? Kwa sababu kuna milima, kuna muda ulikuwa unakwenda mlima huu, kuna muda unaenda mlima huu, na uliweka siku maalum kabisa.
Oh.
Zile dua huwa zina siri gani zile?
Mimi huwa kweli napenda kwenda kufanya dua milimani sana, na mpaka leo huwa nakwenda, napotea mjini hapa nakwenda milimani, lau saa ingine wiki mbili tatu. Kwanza katika siri kubwa za dua za maporini huwa tunakwenda tunafanya ibada moja inaitwa riadha. Kwa hiyo unajitenga na watu, unakaa sehemu ambapo kwamba unajua ni tulivu. Basi kule inategemea na sasa utakwenda kwa nia gani. Unaweza kwenda kwa ajili ya kutafuta ucha Mungu, ama kuna jambo linakusibu. Kwa hiyo ukienda kule unakwenda kutakasa nini? Moyo. Unafanya zile ibada na unajitathmini. Mathalani unaweza ukakaa miezi mitatu mjini. Sasa baadaye ukiwa kule porini naanza kujikagua ndani ya miezi mitatu, wakati sasa na utulivu, ndani ya miezi mitatu nimemkosea Mwenyezi Mungu mara ngapi? Kwa hiyo unakagua tangu mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, unajifanyia tathmini, nimemkosea Mungu mangapi? Kwa hiyo katika yale makosa uliyofanya unaleta istighfari. Kama ukijua miezi mitatu labda hujakosea, kuna makosa mengine kibinadamu huyajui, pia unaleta istighfari. Baada ya hapo unaendelea na taratibu zile za ibada zako zile ulizoendea nazo na zile ambazo ulizozikusudia, kama za kutafuta ucha Mungu ama ama kuna haja zako zingine mbalimbali. Lakini asili ya mambo kujitenga na mji kule, kwanza kuna utulivu mkubwa, na pia ukifanya dua za kule zinakuwa nini? Makubuli, lakini zinakufanya unakuwa na hofu na Mungu. Kwa ndo katika siri kubwa hizi ambazo kwamba mimi huwa napenda kwenda kufanya dua za mlimani, kwa sababu mjini kuna pilika nyingi na kuna rapsha nyingi sana.
Ndio.
Ndio, ndio.
Labda kwa kumalizia pia vile vile mpenzi mtazamaji anataka kujua ujio wa Sheikh Uwais bin Muhammad katika ardhi ya Tanzania, hasa kule Zanzibar, ambapo kuna mwaka tunaambiwa alifika na makubwa au makarama aliyoonyesha. Tunaambiwa kuna maiti alisimama na akaongea. Vipi shehe, hili lina ukweli wowote ama ni uzushi? Ama tulimsikia kuna shekhe mmoja pale Dodoma, nani pale Singida, shekhe bila shaka ni Shekhe Isa Nasur akilieleza hili, na ilionekana baadhi ya watu wakimpinga hivi na hivi.
Ndio. Ndio.
Labda shekhe utueleze, hasa nyinyi ndio watu wa tarika, kuna ukweli wowote hapa ndani yake?
Naam, hakika hilo jambo la kufufua mtu aliloeleza Sheikh wa mkoa Sheikh Sanasoro ni sahihi kabisa, wala hajakosea, kwa sababu Sheikh Uwais bin Ahmadi radhiallahu anhu alipotoka Barawa alikuja Zanzibar, na alipokuja Zanzibar alipokelewa na sheikh mmoja akiitwa Sheikh Abdalla Mjanaheri.
Radhiallahu.
Yule ndo alimbeba Sheikh Uwais wakati huo akimpeleka kwa bwana mkubwa kabisa akiitwa Saidi Barakashi, ambaye alikuwa sultani wa Zanzibar zama hizo. Alipofika Sheikh Uwais kwa Saidi Barakashi, na alikuja Zanzibar Sheikh Uwais kwa sababu alialikwa na mfalme wa Zanzibar kipindi hicho Saidi Barakashi. Sasa alipokuwa kwake, kuna shekhe miongoni mwa mashehe wa Zanzibari, yeye alikuwa ni katika mwanachuoni, lakini alikuwa ni mtu watu walikuwa wanamwamini, watu walikuwa wanampelekea amana zao anatunza. Sasa katika kupeleka amana, alikuwa akipelekewa amana anaandika yule shekhe katika daftari lake, ili siku ya siku mtu akihitaji amana yake anasomwa jina na kufanyaje na kupatiwa. Sasa miongoni mwa masiku mtu akaleta amana usiku, shehe akasema nitaiandika asubuhi ile amana yake, yakahifadhi juu ya mlango, akasema jina nitaandika asubuhi. Ule usiku Mungu akamjalia heri, ama ikawa ni kadari yake, ule shehe akawa kafariki. Alipofariki asubuhi yake wakawa wamekuja watu wengi ambao wanatunza amana kwa shekhe. Mtoto wa marehemu akatoka na baadhi ya ndugu akawa wanasoma kaunta buku ile na watu kupewa nini amana zao. Lakini mtu mmoja akawa hajasomwa, akasema mimi nileta pesa. Hasa familia ikasema kama umeleta pesa, mbona wewe jina lako halipo? Sasa ukawa ni mzozo mkubwa kati ya ndugu wa marehemu pamoja na na yule ambaye anodai. Sasa yule anodai akasema sitamruhusu mzike huyu marehemu mpaka nilipo deni yangu. Na ndugu akasema sisi hatukulipi kwa sababu jina alipo. Ule mzozo ulipozidi kuwa mkubwa, akaitwa wanachuoni kuja kuamua, na Zanzibar kipindi hicho ina wanachuoni haswa. Ule mgogoro ikaonekana unashindikana, unakuwa mgumu. Ile maiti ikabidi sasa wachukue muda, nadhani takriban siku ya pili ililala. Baada ya pale watu wakapata habari, yupo shekhe amekuja, ni mwanachuoni lakini walii, anaitwa Sheikh Wesu, yupo kwa mfalme. Habari zikamfikia mfalme, mfalme akamwomba Sheikh Wesu, akaenda katika ile familia. Alipofika Sheikh Wesu akaelezwa mkasa ulivyokuwa. Sheikh Wesu akamwambia basi mimi naombeni idhini niongee na nani? Na marehemu ama na maiti. Haya, maiti anaongeaje? Akaambia nyewe nipeni idhini. Basi shehe akaingia kwenye chumba cha marehemu, akaomba kuingia na ndugu, akiwa mtoto wa marehemu pamoja na ndugu wa karibu kama watatu. Sheikh Wesu akamwambia yule maiti, wewe maiti, akamwita jina lake kwa kumsalimia, assalamu alaikum fulani bin fulani, mimi nakuita Sheikh Wesu. Yule maiti alinyenyuka katika kile kitanda. Sheikh Wesu akasema sahihi kabisa, waliompinga hawajui, lakini habari hizi ni sahihi. Karama zipo za mawalii, karama zipo.
Karama zipo. Mpenzi mtazamaji, karama zipo.
Basi yule maiti akaulizwa na Sheikh Wesu, bwana unadaiwa? Kaambia ndiyo. Na nani? Akasema na fulani. Pesa iko wapi? Akasema ipo juu ya mlango, mwambie mwanangu akachukue. Nilisahau kuandika, mauti akanikuta. Kwa hiyo mtoto akaenda akachukua ile pesa akaileta, Sheikh Wesu akaishuhudia na wale ndugu. Baada ya hapo Sheikh Wesu akasema sasa nikuombee kwa Mungu uendelee kuishi. Yule bwana akasema hapana, kule nilipo ni pazuri zaidi, naomba chukua zamana ya kuniswalia na kunikosha upya. Kwa hiyo Sheikh Wesu akamwambia kufa kwa idhini ya Mungu. Yule maiti akarudia kufa. Sheikh Wesu akatabaruku kumkosha, akamsalia. Habari zikawa zimetangaa Zanzibar, Sheikh Wesu kafua nini mtu. Kwa hizi karama za Sheikh Wesu kufua mtu Zanzibar ni sahihi kabisa, Sheikh Issa Nasoro hajakosea. Naam, ndio.
Ndio. Labda una neno gani la kuambia mabwana wanaipinga, hasa wanaipinga mambo hayo, una lipi la kuambia?
Kwa kweli hawa watu ambao kwamba wanapinga mambo haya, kwanza mimi nasema hawa hawana sila wala hawana malezi, kwa sababu mtu mwenye malezi au mtu mwenye sila hawezi ukapinga hichi, kwa sababu wao mara nyingi mtu wa namna hii sisi tunasema hao ni wahuni katika dini.
Wamevamia.
Ni watu wamvamia katika dini, lakini asili ya mambo lazima kuna vitu kama vitatu lazima uvifahamu. Mimi ninavyojua mtu huwa anakuwa na baba, anakuwa na mama, si ndio hivi? Anakuwa na babu, inaendelea inaendelea, mtu anakuwa na ukoo. Hao wengi wanaopinga mambo haya hawana ukoo. Ukimuuliza akasoma wapi, mara nyingi atakwambia bwana, mimi nimesoma Mombasa, nikasoma kwa Sheikh Ismaili mfano, nimesoma kwa Sheikh Yakubu, habari zimisha kwa watu watatu kamaliza. Lakini hao watu ambao wanaeleza habari hizi, hii ni silsila sanadi na sanadi. Mfano kama Sheikh Wesu hapingiki. Sheikh Wesu ukifuata silsila yake inatoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka unafika kwa nani?
Hapingiki.
Kwake yeye. Kwa hiyo watu wanaopinga kwa kweli, mimi niseme tu haya mambo hawatakiwi wenyewe kuyapinga, wanatakiwa waulize wajuzi. Unajua anasema ngoma, raha ya ngoma ni kuingia katika nini? Katika kilinge ili upate kuicheza ngoma ile. Lakini kama upo nje ya kile kilinge cha ngoma huwezi kujua raha nini ya ngoma. Wenyewe wangekuja kwa watu wa tarika, wawakalishe chini, wawafundishe. Wasishangae Nabii Musa alayhi salatu wasalam, tunaelezwa Sheikh Abdul Qadir aliyokufufua mtu kaburi la muda mrefu, wanapingana kati ya kafiri na Muislamu. Tena kafiri anasema hivi, wewe nyinyi Waislamu, sisi Yesu Masihi ni bora kwa sababu alikuwa anafufua. Muislamu anasema hapana, mtume ni bora kuliko nini? Kuliko Yesu Masihi. Sheikh Abdul Qadir akakuta ule mzozo. Sheikh Abdul Qadir akauliza, nyinyi mnabishania nini? Akasema huyu anasema eti Yesu ni bora kukushinda nani? Muhammadi, kwa sababu Yesu alikuwa anafufua. Sheikh Abdul Qadir akamwambia, tafuteni kaburi la muda Mrefu, ambalo kwamba mnajua ile kaburi la muda mrefu, alafu nioneshe jambo. Watu wakatafuta kaburi, Sheikh Abdul Qadir akachukua fimbo akachapa, akafufuka maiti alo kwa zaidi ya miaka 30. Kalikuwa katoto lakini alitoka na mvi. Sio bwana Mtume. Pale pale yule kafiri kabidi asilimu. Kuona kama mfuasi wa Mtume anaweza kufanya karama hizi, je, huyu Muhammad mwenyewe alikuwaje? Kwa hiyo tu kwa kweli tuombe dua ambao wanaopinga mambo haya, Mwenyezi Mungu awazidishie kila laheri, awape pia nafati za elimu na ufahamu zaidi inshallah.
Fahamu.
Naam, naam.
Nakushukuru sana na asante sana mpenzi mtazamaji. Kama tulivyoeleza tuna mengi ya kujifunza na hapa tumejifunza na ameweka wazi kabisa kumbe jambo ama suala la makarama hili lipo na bado litaendelea kuwepo. Labda shekhe ama bwana ataweza kupambana na watu wa twarika?
Twarika jeshi kubwa baba. Twarika jeshi kubwa. Kwa sababu twarika ndo dini. Huyo anaopinga hivi yeye mwenyewe twarika.
Yeye mwenye twarika.
Yeye anaopinga yeye mwenyewe, kwa sababu ukimfuatilia unakuta bwana kasoma kwa babake, kasoma kwa mashehe wa twarika.
Twarika, sawa sawa.
Unakuta yeye mwenyewe pia kasoma kwa mashehe wa twarika, isipokuwa kula kula hizi ndo zinaponza. Unakuta riziki ndogo ndogo hizi wanaozipata basi ndo zinafanya wapinge, lakini asili ya mambo wenyewe paka huko mahala walipo wametokea kwa watu wa nini? Wa twarika. Na twarika ipingiki. Afrika Mashariki sisi Uislamu tumepata kutumia nini? Twarika. Au mzee Nyembo unasemaje?
Naam.
Dini imeletwa na watu wa twarika. Kwa hiyo twarika haitawezekana kufa na wala haitakufa mpaka kiyama. Kwa sababu gani? Amesema hata bwana mkubwa mwenyewe asema kullu diku swaha thumma staraha walakin diku akha ila yaumul kiyama. Kila jogoo atafanyaje? Atawika kisha atalala. Lakini jogoo wetu huyu wa twarika huyu hatalala mpaka siku ya nini? Mpaka siku ya kiyama. Swali bwana Mtume. Kwa hiyo twarika haiwezekani watu wakapambana nayo na wakaiweza, isipokuwa atazidi kuinawirisha. Na tunaona sasa hivi twarika inanawiri kweli kweli kila pande. Insha Allah.
Shukran sana na asante sana mpenzi mtazamaji. Hapa tunaungana na mzee mmoja twarika. Umesikia hapa malezi ya kitwarika, umeyasikia maadili kwa vijana, umeyasikia jinsi vijana wanapokosa maadili kitu gani ambacho kwamba kinaweza kutokea katika jamii. Kwanza jitambulishe, unaitwa nani na unatoka wapi?
Mimi naitwa Tawakal Salmu Abdallah Nyambwa toka huko Haubi. Mimi
Umejifunza nini kutokana na mahojiano haya ambapo umeeleza mambo ya twarika pamoja na maadili?
nimejifunza mambo haya kwa sababu nilikotokea mimi ni katika sehemu za Twarika, na sehemu za Twarika katika wilaya ya Kondoa ni moja ni Haubi na Kalamba, ambayo kule ndi Waislamu wako wengi zaidi, na kule ndio walisilimu kwa ajili ya Twarika. Na Twarika kule ilikuwa ni mpaka leo hii ipo na inaendelea kuwa itakuwepo mpaka yaumul kiyama.
Sawa sawa. Unamfahamu vipi Sheikh Salum Nyambo? Maana nilisikia kuna Sheikh Salum Nyambo kule.
Sheikh Salum Nyambo ni baba yangu mimi, na katika wilaya hii yeye ndio alikuwa moja katika wilaya hii. Alikuwa ni shekhe ambaye anategemewa sana katika miaka ya kuanzia 55 mpaka alipokufa mwaka 86. Ni shekhe ambaye alikuwa anategemewa katika sehemu hii, na si sehemu hii tu, mpaka hata huko makao makuu ya baraza anafahamika. Na katika twarika hizi zilikuwa mara nyingi, kwa sababu sasa hivi nimekuwa sina nani, lakini twarika ziko nyingi sana, na twarika aliyokuwa nayo ni ya Shekhe Salum Madaba
Kadiria.
Kadria, na amedumu naye mpaka amefariki.
Sawa sawa. Una lipi hasa la kumwambia au unamfahamu vipi Darwesh Nyange wa hapa Kondoa mjini?
Darwesh Nyange mimi namfahamu kabla hata hajakabidhiwa hiyo nani hii twarika, lakini namfahamu. Lakini mpaka hivi sasa mimi namfahamu kama mwanatwarika mkuu katika wilaya hii, na hata yeye ni katika